Ali Hatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Subscribe na kushare katika channel yetu ya Allykk TV na unifollow kwenye TikTok na Instagram kama RKK 2021. Na tunaendelea na darasa letu la pete, na sasa hivi tunazungumzia pete ya nyota namba 2. Nyota namba 2 ni herufi B, N na Z. Kama mtu jina lake linaanza na herufi B, N, Z, iwe mwanamke au mwanaume, maana yake ni nyota namba 2, sayari ya udongo, nyota ya ng'ombe. Siku yake bora ni siku ya Ijumaa. Hiyo ndio siku bora. Maana yake B, N, Z Zuhura Ijumaa saa 1 asubuhi na inakuwa na nguvu mpaka saa 7 na dakika 59 mchana. Kwa hiyo kama wewe jina lako ni herufi B, N, Z, namna gani utajiandalia pete yako wewe mwenyewe? Kwanza kabisa, kito cha pete. Pete ni vito. Pete ni vito. Nimesema hivi. Kama pete ni vito, basi kito cha pete cha BNZ ni kinataka kufanana na hiki, Kinataka kufanana na hiki ambacho unaona, lakini yenyewe ni hii ni feruzi au opal, lakini ile ni green, ni jiwe la green au kijani, ni rangi ya green au rangi ya kijani, kala yake ndio hiyo pete ya BNZ, iwe mwanamke au mwanaume. Mwanamke anatakiwa kuvaa kuanzia gramu 1 na kwenda juu, na mwanaume anatakiwa kuvaa kuanzia gramu 3 na kwenda juu. Nyota hii ni namba 2, kwa maana namba 2 sayari ya udongo inagawanyika kwa 2. Asa hapa niwaambie kitu kimoja kwa wale wenye ndoto ya kuwa wasanii, wanamuziki, kuwa mtu wa urembo urembo, mwanamitindo, yani vitu vizuri vizuri. Hii ni fursa nzuri, na kama jina lako ni hilo, ikiwa jina hili limekulea tangu uchanga wako, fursa nzuri sana uitengeneze pete, uiandae pete wewe mwenyewe. Sasa pete hii nilokuambia iwe hili jumba, hili bati iwe silver au fedha, sawa? Lakini hiki kito hiki liwe jiwe la green, sawa? Hii nyota hii madini yake ni emerald. Emerald kitu kama hicho wanaita, Mimi nashindaga maneno ya Kiingereza, lakini emerald ndio madini yake. Pete inatakiwa inunuliwe siku ya Ijumaa. Inunuliwe siku ya Ijumaa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 7 na dakika 59 mchana, mwisho wa kununua hiyo pete. Kwa kutoka asubuhi saa 1 Ijumaa unaweza kufika kwa Sonara na ukahitaji pete yako ambayo utaihakikisha kwamba iwe ni silver lakini au fedha, lakini jiwe hili liwe green, sawa, Iwe rangi ya kijani. Ukishahakikisha jiwe hili ni rangi ya kijani, hakikisha hapa ndani, hapa kwa ndani ya pete hapo pawe wazi kama unavyoiona hii, yani hili jiwe linaonekana kwa ndani. Ili jiwe, manake pete ni hili jiwe. Tunapozungumzia pete ya sayari ni hili jiwe linatakiwa kuwa na mahusiano ya karibu na ngozi yako. Linatakiwa kuwa na mahusiano ya karibu na ngozi yako. Kwa hiyo hicho kitu kizingatie. Ukishaipata pete hii, hakikisha kabla hujafanya chochote uwe unazo hizi chupa za madungwa. Haya mafuta ya miti yaliyoandaliwa na Bibi Mwana Madungwa kihistoria, na sisi tumekuja kuiandaa katika historia yake. Basi pata chupa hizi tatu. Ukishapata chupa hizi tatu, chupa moja hii inauzwa shilingi 15,000 pesa ya Tanzania shilingi. Kwa chupa tatu utanunua shilingi 45,000 pesa ya Tanzania shilingi. Lakini mafuta haya ya Bibi Mwana Madungwa hayauzwi mahara kokote, sina wakala, sina mtu yoyote ambaye nimemruhusu auze mafuta haya au nimeyaweka dukani labda nayauza keshi. No. Haya nayauza mkononi. Kwa nini nafanya hivi? Ili wewe upate kitu kile chenyewe cha ukweli, ndio maana nafanya hivi. Kwa kama unanielewa na unataka kuandaa pete yako, tumia namba za simu ambazo unaziona hapo chini.
Piga namba yoyote katika hizo, lakini namba mbili zinapatikana kwa wepesi. Hiyo ya kwanza na ya pili, kabla hiyo ya chini kabisa yenye maandishi mekundu. Hiyo yenye maandishi mekundu mara nyingi huko niliko network ni ya shida. Sasa wewe piga namba hizo ili kupata mawasiliano namna gani itakufikia hii madungwa, uipate katika mikono yako na uweze kufanya maandalizi haya ninayokupa maelekezo sasa hivi. Lakini vile vile utalipa katika lipa namba ambayo unaiona na jina ni hilo hilo ambalo unaliona, Ali Khatib Kilusungu ndio jina ambalo utalipata katika lipa namba ambayo unaiona sasa. Ndio unaweza kupata hii Bibi Mwana Madungwa au Madungwa. Na hii ukishaipata, matumizi yake ni kusafisha mwili wako. Ili pete yako ikawe bora na wewe, basi safisha mwili. Katika kusafisha mwili, ukishapata hizi chupa tatu za madungwa, hakikisha unaoga katika siku tatu ndani ya wiki. Kama ukianza leo unahesabu siku mbili, ya tatu unatumia tena, na siku mbili ya tatu unatumia tena. Kwa hiyo utakuwa na chupa tatu ili uwe umesafisha mwili wako. Manake huenda una nuksi zozote, huenda una shida yoyote, huenda una nuksi za kimapenzi, mahaba, tuna mapenzi yetu haya ambayo mara nyingi yanaleta misukosuko na shida. Sasa katika hili ukishapata hizi, ili kwanza uwe umejiondolea nuksi mbaya katika mwili, basi pata hii chupa ya madungwa na uzipate tatu, uzioge katika siku tatu tofauti kutoka pale siku ambayo umepata. Lakini kwa maelekezo zaidi, ukishanunua ni cheki kwenye WhatsApp yangu. Wakati una hizi chupa, naambia babu, nimeshanunua hizi chupa ninazo na nataka niandae pete. Nitakupatia voice ambayo itakupa maelekezo mazuri uendelee kufanya kitu kizuri. Hii madungwa ununuzi wake kama nilivyosema. Lakini sasa ile Ijumaa, mara baada ya kurudi nyumbani na pete yako mkononi, pete hii utaivaa kidole cha pete mkono wa kulia, Tukumbuke hicho. Ni pete sio kuwa na masharti, ni pete yenye uwezo wa kukuwekea kinga na kukuwekea mvuto katika maisha yako. Manake inakuweka karibu na sayari yako, sayari ya Zuhra, udongo. Sasa unatakiwa kuwa na Smart Cleopatra. Chupa hizi tatu. Hii Smart Cleopatra ni chupa ya mafuta ambayo tumeandaa kwa maua ya miti 75 yenye sifa bora ya kwa historia ya Bibi Kimwaga. Historia ya Bibi Kimwaga imetuwezesha kuandaa mafuta haya ya Smart Cleopatra ambayo sasa utayatumia mafuta haya kuyanyunyiza. Fungua chupa moja kama hii ya Smart Cleopatra. Hii ni shilingi 10,000 pesa ya Tanzania. Unafungua yote, unayamimina kwenye kibakuli cheupe. Kibakuli cheupe ile kiwe cha udongo au cha kioo. Mimina, alafu chukua maji yaliyokuwa masafi, weka, chukua pete yako, tumbukiza ndani yake, iweke hapo kutoka siku ya Ijumaa mahali pale uliporudi. Utahesabu Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, utamwaga yale maji ndani ya bakuli, pete utaiacha, lakini utayamwaga kwa kuweka kwenye ndoo ambayo utaweka maji mengine, utaenda kuoga kwenye mwili wako. Tuko sawa sawa? Maanake kutoka Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, Jumapili asubuhi saa 1 utachukua maji uliyoweka kwenye kibakuli na uliyoweka Smart Cleopatra, utamimina kwenye ndoo, utachanganya na maji ya moto ya uvuguvugu, utakwenda kuyaoga na uoge kuanzia kichwa, haijalishi ni mwanamke au mwanaume. Na baada ya hapo utachukua Smart Cleopatra nyingine, utamimina tena kwenye bakuli, alafu yote unaimimina yote kwa ujazo huu wote, alafu kisha utaweka tena maji mengine masafi, utaiweka tena pete yako pale pale ulipoiweka kwenye hicho kibakuli.
Utahesabu kutoka Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano asubuhi saa 1. Utachukua yale maji yaliyokuwa kwenye kibakuli ambayo kuna pete yako na umemimina Smart Cleopatra, utayamwaga chini kwenye ardhi ambayo itafyonza yale maji. Kisha utachukua tena Smart Cleopatra nyingine, utaimimina kwenye bakuli tena na utairudisha tena pete yako mule mule na utaweka tena maji. Utaiacha mpaka kutoka Jumatano, Alhamis, Ijumaa asubuhi saa 1. Utachukua pete yako, yani kibakuli kama kilivyo, utamimina pete na maji yake kwenye ndoo na utaweka maji ya moto ya uvuguvugu. Utakwenda bafuni, utaoga kwa kuanza kuoga maji yenye kusafisha mwili kwa sabuni. Kisha utachukua maji haya ambayo umeweka pete yako na Smart Cleopatra ambayo uliyamimina kutoka kwenye bakuli, utayaoga. Na tukumbuke hata kwenye herufi A, M na Y sikuzungumza. Sasa natumia hapa watu wa herufi A, M na Y wafuatie hili pia, kwa maana kwamba wakati umeoga haya maji usijifute na taulo, yaache yakaukie mwilini, yaache yakauke yenyewe mwilini. Kuvaa nguo pasipo kujifuta haina shida, ila kuchukua taulo kujifuta hapana, ili ufanye kitu kizuri. Na kama lazima lazima ujifute, pengine muda haukutosha, unatakiwa kutoka kuondoka, basi hakikisha taulo ambalo utatumia kujifuta liwe jipya na liwe umelitumia wewe tu. Hivyo sasa, ile Ijumaa baada ya kumaliza kuoga yale maji, mwisho unachukua pete yako unajivisha katika kidole cha mkono wa kulia, kidole cha pete. Hapo utakuwa umekamilisha kupata pete ya jina lako kama wewe ni BNZ, na utakuwa umekamilisha kupata pete ya sayari yako, ambayo pete hii itakusaidia kukuongezea kinga katika mwili ya viumbe wabaya. Ninaposema viumbe wabaya, kama nimewapa darasa, jamani, uchawi msiongojee uchawi wa binadamu, kuna uchawi wa nyota, ndio kitu kikubwa sana kinachoangamiza. Na hii ni pete inayovaliwa, haijalishi wewe ni Muislamu au ni Mkristo. Hapa tunazungumzia mila na nyota hizi, majina haya hayana dini. Haya kayaweka tu Mungu automatically, yanamsaidia mtu yoyote, yanafanya kazi kwa yoyote, yani sio kana kwamba eti hii ni ya Muislamu au ya Mkristo au ya mpagani au ya watu wa mila. Hapana, yoyote katika ulimwengu inamhusu. Kwa hiyo utajivisha pete yako na itakuwa tayari umekamilisha pete ambayo itakupa kinga, pete ambayo itakupa mvuto, itakuvutia mapenzi, itakuvutia bahati, itakuvutia mahusiano yako kuwa bora na kuwa ni mtu mwenye kismati na kuwapa shida wachawi wanayetaka kukuloga. Manake muda wote utakuwa na nguvu ya Mungu mwenyewe kwenye sayari yake kupitia jina ambalo wewe unalitumia. Hivyo tu. Zingatia muda, zingatia maelekezo. Nimalize kwa kuambia kwamba hizi ili uzipate, angalia namba za simu ambazo unaziona na lipa namba ambayo unaiona. Hii lipa namba ambayo unaiona na namba za simu ambazo unaziona ndio zinaweza kukuwezesha kupata hii Smart Cleopatra na hii Madungwa. Kinyume na hapo utatapeliwa. Siuzi, sina wakala, siuzi dukani wala sina wakala, nauza mwenyewe. Yaani baada ya kuwasiliana, iwe na mimi au wasaidizi wangu, lakini umelipia katika lipa namba unayoiona Na ndio unapata hii, na namba zetu ni hizi hapa unazoziona, basi ujue kwamba hapo uko sahihi. Kinyume na hapo sio hizi. La mwisho ni kwamba nauli, kama unahitaji hizi dawa, kama uko sehemu yoyote, nauli ya basi utajilipia mwenyewe, na kama uko nje ya Tanzania, basi tunategemea mtu wako ambaye labda atalipia hapa alafu akutumie, au utalipia lakini kuna maelekezo yote, lakini kwamba mimi bado siwezi kukutumia nje ya Tanzania, nitakutumia ndani ya taifa letu la Tanzania. Nje ya Tanzania kuna mtu anachukua anakuja nazo, tumeshafanya hivyo, zishaenda sehemu nyingi tu, Marekani, London huko, Singapore, zimeshakwenda, lakini kwa watu kuzibeba kwenda nazo. Naomba tuwe sawa eh? Huwa sihitaji utapeli, maanake utalipa huko Marekani, huko UK, sijui China, alafu utasema ah, mbona babu hazijaja? Hapana, usilipie kama wewe uko nje ya Tanzania na huna mtu atakayetoka nazo huku kukuletea huko. Hivyo tu. Mimi sio mwizi, sio tapeli, na ndio maana nawapa vitu vizuri viwasaidie. Kwa usibabaike kuona watu wamevaa pete. Ujue pete ni kitu muhimu sana kwenye maisha yako. Jutia kwa nini huna pete katika kidole chako. Na pete hii nimesahau kusema masharti, haina. Hii ni pete ambayo wenyewe mnasema maagano, haina maagano. Hii ni pete ambayo kama mimi unaona nimevaa pete ya jina langu, mimi ni A. Pete hii ambayo utaivaa kama wewe ya kwako, nimekwambia kama hii inafanana ni green. Hiyo pete itakuwezesha wewe kujilinda katika vitu mbalimbali na kukuongezea mvuto, lakini haikuzuii kwenda nayo chooni, haikuzuii kulala nayo, haikuzuii kushiriki mapenzi. Maana yake mwili wako ndio unaopeleka chooni, na hii ni mlinzi wa mwili wako. Mwili wako ndio unafanya nao mapenzi, na hii ndio mvuto wa mapenzi yenyewe. Mwili wako ndio unaenda sehemu mbalimbali. Sharti lake ni hili moja: inapokuwa sababu ya kutakiwa mikono yako ishike mwili wa marehemu, vua pete kwanza, alafu shika ule mwili. Ukimaliza oga maji na ndio uvae tena pete yako kidoleni. Na hapa sababu kubwa ni moja tu, kwamba mwili wa marehemu, binadamu aliyefariki, nguvu zake zinaweza kuondoa nguvu ya pete yako. Lakini kinyume na hapo, hakuna sharti, si uchome udi, si ufanye nini, hakuna sharti lolote. Na si kama vile mnadanganyana kwamba eti mtu kavaa kidole kimevimba. Akivaa mwingine haitamsaidia tu, manake wewe ndio ulijiandalia ya kwako wewe. Hivyo tu. Ali Hatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Subscribe na kushare katika channel yetu ya Allykk TV. Ni follow kwenye TikTok na Instagram kama AliKK 2021.